Yes, hayawi hayawi huwa. Ndugu mtazamaji wa channel hii ya Mbwaduke Stats Sport Next Level, karibu sana katika siku hii ambayo tutajaribu kuzungumzia mechi kati ya Wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Al Ahly, ikiwa ni mechi ya marudiano ya michuano mipya ya AFL hatua ya robo fainali. Kwenye uwanja wa Mkapa, Simba Al Ahly zilitoa sare ya 2-2. Je, leo itakuwa vipi? Sasa namna pekee kwa sisi wa Tanzania ni kuiombea dua, kuiombea saa, kuifanyia sala na maombi ili wawakilishi wetu hao wafanye vizuri katika mechi dhidi ya Al Ahly. Lakini wakati tukiyafanya hayo pia si vibaya tukajikumbusha baadhi ya mambo mawili matatu kuonyesha kwamba hatuna haja ya kukata tamaa kwa baadhi ya mashabiki ambao wanachukulia kana kwamba piga ua, Simba haiwezi kutoboa dhidi ya Al Ahly kwenye mechi ya ugenini. Lakini mimi nakuhakikishia ni kwamba bado mechi haijaisha mpaka iishe. Ni kweli Al Ahly wako vizuri sana. Al Ahly ndio timu namba 1 kwa ubora barani Afrika hivi sasa tunapozungumza, kwa mujibu wa shirikisho la soka barani Afrika CAF. Lakini wao kama binadamu, hakuna timu duniani ambayo huwa ina perfections, ina ufanisi wa 100%. Nao Al Ahly wana baadhi ya maeneo ambayo yana kasoro ambayo Simba kama wakiamka vizuri na kisha benchi la ufundi chini ya mwalimu Robertinho likatafuta mbinu mbadala za kutumia udhaifu wao, basi wana Simba wanaweza kupata furaha, Watanzania wanaweza wakafurahi, Amiri Jeshi Mkuu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan pia atafurahi. Ni kivipi? Wacha twende tuangalie katika ubao hapa bila kupoteza muda. Ni kwamba kwa kawaida Al Ahly wanapocheza kwao wakiwa na mwalimu wao raia wa Uswizi Marcel Koller, huwa wanapenda kupanga kwa mfumo wa baada ya golikipa ni 4-2-3-1. Katika kikosi hiki golikipa anaweza akawa Mohamed El Shenawy, namba 2 Mohamed Hani, 3 kaka mkubwa leo Ali Maaloul, mchezaji wa kimataifa kutoka Tunisia, anaweza akarejea. Halafu hapa katikati pia anaweza akarejea Mohamed Al-Monem ambaye taarifa zinasema yuko fit kwa sababu mechi iliyopita alikuwa na majeraha. Lakini Yasser Al-Hanafi anaweza akaendelea kucheza hapo. Halafu katika viungo wawili wa ukabaji tunazungumzia raia wa Mali, mchezaji wa kimataifa kutoka Mali Aliou Dieng atakuwa hapa, lakini kushoto kwake, kwa maana katika kukamilisha wale viungo wawili wa ukabaji, Aliou Dieng atakuwa pamoja na ama Nabil Koka. Yes, kati ya viungo anaweza kushirikiana nao katika kucheza eneo hili, lakini mbele yake pia anaweza akacheza Marwan Atia au Nabil Koka ambaye alicheza katika mechi iliyopita. Halafu mbele yao katika ule utatu, kulia Percy Tau, kushoto anaweza akacheza Hussein El Shahat au bwana mdogo Reda Slim mwenye miaka 23. Hussein El Shahat ana miaka 31. Halafu wakatikati hapa anaweza akacheza mtu mzima huyu Magdi Afsha, fundi mtaalam. Halafu mbele yao mshambuliaji kinara anaweza akawa Anthony Modeste ambaye amemsajili hivi karibuni kutoka nchini Ujerumani katika Bundesliga, ligi kuu ya Ujerumani, akiwa katika klabu ya Borussia Dortmund, au akacheza El Kahraba. Kahraba anaweza akacheza hapa. Yes. Sasa naposema baadhi ya udhaifu walionao ni pamoja na hapa. Yes. Kwa golikipa Mohamed El Shenawy na mabeki wake wakati hawa, namaanisha Mohamed El Monem pamoja na Yasser Ibrahim El Hanafi, wakipigiwa crosses nyingi huwa wanafanya makosa mengi. Makosa haya Simba wakiyatumia wanaweza kaambulia chochote. Kwa namna gani? Kwa maana kwamba kwa mfano Simba wakaanza na golikipa wao anaweza akawa Ali Salum Juma kwa mara nyingine, au Manula au Ayub Lakredi, kadri mwalimu Robertinho atakavyoona. Lakini namba 2 kwa mfano akicheza Israel Patrick Mwenda au Shomari Kapombe. Namba 3 nahodha msaidizi Mohamed Hussein Tshabalala, katikati Shemalon Fondo na Inonga Baka. Halafu viungo ukabaji pale akaanza mwalimu kwa mfano na Fabrice Luamba Ngoma, lakini pia akaanza na Kanuti kutokana na kiwango alichokionyesha katika mechi iliyopita alipoingia kipindi cha pili, au Mzamiru Yassin pia anaweza akaanza. Lakini mbele yake hapa anaweza akawepo Saido Ntibazonkiza, halafu akawepo Kibudi Prosper, kushoto akatokea Clatous Chota Chama kwenye makaratasi, alafu mbele yao akaanza striker Jean Baleke. Ninapopazungumzia mimi ni eneo hili la kati ya golikipa na mabeki wake wa kati. Simba pindi inapotokea Kapombe akapanda akafanikiwa kupanda na kuja kupiga crosses, itakuwa ni jambo la heri zaidi. Au yeyote atakayekuwa upande huu na kwenda kupiga crosses basi afanye hivyo. Lakini pia upande huu Shabalala anaweza akapanda akaja akapiga hizo crosses, au yeyote atakikuwa upande huu, hata Chama au Saido Ntibazonkiza ambaye huenda huwa anafanya kama wiper, yani kile kifaa cha kufutia maji kwenye kioo cha gari, anakwenda kushoto kulia, akienda huku afanye hivyo, akienda huku afanye hivyo. Alimradi yeyote yule atakayeenda kwenye maeneo ya flanks, maeneo ya pembeni, kushoto kulia, akamaliza uwanja mpaka kwenye touchline labda, au hata kabla hajamaliza touchline, lengo mama liwe kupiga crosses, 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 kwa sababu mimi nimewafuatilia Al Ahly, miongoni mwa kasoro alizonazo ni katika kucheza mipira ya crosses. Ikifanyika hivyo, Almonem, Yasser Ibrahim El Hanafi na kipa wao Mohamed El Shenawy huwa wanajichanganya katika mipira ya juu, ingawa wao wana urefu wa kutosha tu. Golikipa Mohamed El Shenawy yeye katika mechi ndiye atakayekuwa mrefu kuliko wote kwa sababu ana futi 6 inchi 3. Timu nzima ya Al Ahly, timu nzima ya Simba, hakuna ambaye ana urefu wa kupita urefu wa Mohamed El Shenawy. Lakini pia beki Mohamed Almonem naye urefu wake ni futi 6 plus. Kwa hiyo urefu wanao, lakini huwa wanajichanganya sana katika mipira ya juu. Kwa mfano katika mechi ya hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa walipocheza Khartoum nchini Sudan dhidi ya wenyeji Al Hilal Omdurman, Al Ahly walifanya makosa mengi sana ambayo hata hivyo kina Mohamed Abdurrahman, kina Walid Khidir, kina Makabi Lilepo naweza kusema hawakutumia sana matukio hayo, lakini Al Hilal Omdurman walishinda bao 1-0 katika mechi ambayo Al Ahly hawakupiga shuti lolote la kulenga lango. Al Hilal Omdurman walipata na penati ambayo hata hivyo Makabi Lilepo alishindwa kuitumia, golikipa Mohamed El Shenawy akaicheza. Mwisho wa siku walishinda bao 1-0 wenyeji kwa maana ya Al Hilal Omdurman. Makosa mengi sana yalitokea kwa kupiga mipira ya crosses kwao, kwa sababu wanashindwa kuicheza kwa wakati. Wakati mwingine hata El Shenawy anapoipiga ngumi, anapoipunch inadondokea katika eneo hili hili. Sasa Simba wafanye nini katika kutumia fursa hii? Wapige hizo crosses. Lakini kuna nyakati katika mechi, hata kama sio kwa dakika 90, basi ingekuwa vizuri kama Jean Baleke lakini awe anacheza wacheze kama double striker yeye na John Bocco, alafu Jean Baleke acheze nyuma ya Bocco. Nasema hivi kwa sababu gani? John Bocco ana urefu wa futi 6 plus. Yeye ni miongoni mwa wachezaji wachache Simba wenye urefu wa futi 6. Yeye kama ilivyo Fabrice Luamba Ngoma wana urefu wa futi 6. Sasa Bocco pia ni mzuri katika kupigania mipira ya juu, sote tunafahamu nahodha huyu Captain John Bocco. Lakini pia huwa analazimisha, uwezo huo anao, lakini pia akipata nafasi huwa anafunga. Kama si kwa kichwa anafunga kwa mguu. Hata katika ligi kuu Tanzania bara mpaka sasa Simba ikiwa imecheza mechi 5, Bocco amecheza mechi 2, dakika 129, amepiga mashuti mawili, moja limelenga lango na kuwa bao. Msimu uliopita katika ligi kuu Tanzania bara alicheza mechi 21, dakika 1169. Alipiga mashuti 33, 21 amelenga lango, akafunga mabao 10 na asisti 2. Jean Baleke, wow, yeye ndo mzuri sana katika kutumia nafasi. Uwezo wake kubadili nafasi kwa mabao ni wa kiwango cha juu. Kwenye ligi kuu msimu kwa mfano, Simba amecheza mechi 5, Baleke amecheza mechi 4, dakika amecheza 199, amepiga mashuti 6, matano yamelenga lango, matano yote kamba. Kwa hiyo ninaposema acheze Bocco na Baleke katika baadhi ya nyakati za mechi, kwa mujibu wa benchi la ufundi itakavyoona, maana yake hizo crosses zitakazopigwa Almonem pamoja na Yasser Ibrahim El Hanafi wagombanie mpira na Bocco, Bocco awini kwa kufunga kwa sababu huwa wanajichanganya, au basi wakiokoa au wakigongana huo mpira udondoke uzagaezagae, halafu Jean Baleke aje atumie kipaji chake cha kutumia nafasi anazopata kupachika bao na hivyo kuiwezesha Simba kupata fursa ya bao. Hili ni eneo mojawapo ambalo nilipenda kulizungumzia. Kati maeneo dhaifu kwa Al Ahly ni pamoja na hili la kucheza crosses. Hata kwa kukumbushia, katika mechi iliyopita iliisha 2-2. Mabao ya Simba yalifungwaje? Yalihusisha mipira ya crosses. Kivipi? Kuna ule mpira alipiga Saido Ntibazonkiza kutoka upande huu wa kushoto, ulipokuja wakashindwa kuucheza, Jean Baleke akaugonga ukaja huku kamkuta Chama akarudisha ndani, hawakuwahi kuucheza. Kibu Dennis Prosper akawazidi maarifa Kawai akafunga kwa diving header nzuri sana. Yes, hata bao la pili mpira wa kona kutoka upande wa kulia ulipokuja kati, Kanouté akapiga flick header bao, wao wakiwa wamesimama hapa akina Yasser Ibrahim, lakini pia alikuwepo Rabia katika siku hii na kipao Mohamed El Shenawy. Kwa hiyo huu ni ushahidi kwamba fursa zinapatikana za kutosha tu endapo Simba watapiga crosses, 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 crosses throughout the match, kila mara wakipata ile nafasi, kwa sababu hawako vizuri. Kati ya cross 10 huenda Krosi 4, 5, 3 wakashindwa kuzicheza vizuri, halafu Jean Baleke au yeyote atakayepangwa hapa akatumia hiyo nafasi. Ni kweli Al Ahly ni wagumu. Al Ahly ndio mabingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika ambao wameutwaa mara 11, wakifuatiwa na timu kama TP Mazembe iliyotwaa mara 5. Wao mara 11, wale TP Mazembe wanaofuatia mara 5. Wakati Simba ikipambana kufuzu walau hatua ya nusu fainali ligi ya mabingwa, Al Ahly misimu minne mfululizo wamefika fainali, na katika misimu minne hiyo mitatu wametoa ubingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Katika hiyo mitatu mmojawapo ni msimu uliomalizika 2022 2023. Kwa hiyo tunaposema Simba wanayo nafasi, simaanishi kwamba Al Ahly ni wepesi. Mechi itakuwa ngumu ngumu haswa, lakini Simba wachezaji watakaopata nafasi lazima wajitume sana mwanzo mwisho katika mechi, kwa maana mpira 50 kwa 50 lazima waipate wao na wala sitegee. Lakini la pili ndio hili nililozungumza, ni muhimu sana katika kucreate nafasi za mabao. Njia mojawapo ni kupiga crosses, crosses, crosses. Nimeona nizungumzie jambo hilo moja. Mengine endelea kufuatilia channel hii ya Mbwaduke Stats Sport Next Level ili ujue njia nyingine ambayo Simba wanaweza wakaitumia kupata mabao leo hii katika mechi dume, mechi ngumu ngumu haswa, lakini ambayo Simba wanaweza wakashangaza dunia kwa kupata matokeo chanya na kuwapa furaha wa Tanzania. Ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sports Next Level, endelea kuiunga mkono kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment na kulike. Ni mimi Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukrani jazilan.